Jina ninaitwa Esther Godfrey Lukindo, natokea Mhonda. Ni mama wa familia ya watoto wawili wanaoishi na sickle cell. Hivyo basi, watoto hawa wanaoishi na sickle cell wana mazingira ya homa za mara kwa mara. Serikali tulikuwa tunaiomba wajaribu kutafuta sehemu kama kliniki yao ili waweze kupunguziwa hata gharama wanapokuwa wanaumwa. Serikali tunaiomba kupitia hilo. Watoto wanaoishi katika mazingira ya sickle cell mara nyingi elimu zao zinakuwa ni ndogo, kwa sababu kama pale nyumbani tunaishi nao utakuta secondary iko mbali, basi wanakosa kwenda shule kwa sababu ya umbali. Wazazi tuna gharama kubwa. Mtoto wa sickle cell anaishi kwa dawa ya mwezi shilingi 3000 kutumia foliki, lakini pia anapopatwa na homa kali itabidi umlete hospitali, gharama pia inakuwa kubwa. Serikali tulikuwa tunaiomba wajaribu kutafuta sehemu kama kliniki yao ili waweze kupunguziwa hata gharama wanapokuwa wanaumwa. Serikali tunaiomba kupitia hilo. Kingine, wazazi, nilikuwa naomba tushirikishwe, tuwe na uwiano mkubwa wa watoto wenye sickle cell, yani tujuane, tupeane mawazo ya hapa na pale, yani tuwe tunashirikiana, na hata ikiwezekana tupatiwe damu rafiki kabisa kwa ajili ya watoto wanaoishiwa damu, kwa sababu hawa watoto mara nyingi wanajazwa damu. Hizi damu sisi wazazi tunazipata kwa mazingira tatanishi sana, tunazipata kwa mazingira ya kuomba. Ina maana mtoto anapokuwa amelazwa na akaishiwa damu, unakwenda kwa jirani, rafiki, unakuta kituo watoto wamekaa wa kiume, au ukawaomba, jamani wanangu, mimi nina shida, ninaomba kati yenu nani anaweza anisaidie tu kuniwezesha pale akanitolee damu, baadaye ataniambia tu labda kiasi gani nitampatia. Anaweza akakwambia mama, mimi nipo ninakupatia damu, lakini una shilingi 50,000.
Mimi ni Abubakar Juma Kiraza kutoka Sickle Cell Community hapo. Wakina mama nitawafanya waweze kuianzisha klabu yao wenyewe, na wagonjwa pia. Kama sisi ni wagonjwa tumeweza kujijoin na kufanya mambo kama haya ya wanaharakati wetu wa sickle cell, na hata watu wa hapa vile nitawafanya waweze kufanyaje kujiendeleza, kwa sababu changamoto ziko nyingi. Tunajua serikali pia ina mambo mengi ya kufanya, inatusaidia sana. Kwa hivyo vile vile na sisi tunataka tuwasaidie serikali. Na kwa hiyo sio kweli kwamba tufanye kazi, tunafanya kazi. Kama mimi afya yangu naionaje? Safi kabisa.
Naitwa Mrisho Javu, ni mtaalamu wa maabara lakini pia ni laboratory manager wa hospitali ya Turiani. Leo tulikuwa tunaadhimisha siku ya sickle cell duniani na tumeweza kufanikiwa kuwapima watoto wengi wa kutosha, na kati ya hao tumewapima wingi wa damu, lakini pia tumepima kama wanaweza kuwa na vimelea vya malaria na tumefanikiwa kwa hilo. Lakini pia tumefanya screening ya watoto ambao sio hawatambuliki kama wana ugonjwa wa sickle cell, lakini tumeweza kuwatambua, na kati ya ambao tumewapima 20% ya hao watoto tumewagundua kwamba wana sickle cell, yani wana ugonjwa wa selimundu. Kwa hiyo basi tuihamasishe jamii kuweza kufanya screening ya afya yao, tuhamasishe vijana, tuhamasishe watoto waweze kuja kufanya upimaji, kwa sababu bila kupima huwezi kujua kama una ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ni vizuri wazazi, ni vizuri vijana wakaja kupima. Na kwa sasa sisi kama hospitali yetu ya Turiani tunapima huu ugonjwa wa sickle cell kwa kutumia kipimo cha haraka ambacho unaweza kupata majibu yako ndani ya dakika 10 ukawa umepata majibu. Tunatumia sickle scan ambayo ni rahisi sana, unaweza kujua kama una ugonjwa wa sickle cell au huna ugonjwa wa sickle cell kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunashauri kwamba wazazi, tunashauri jamii waweze kuja kwa ajili ya kufanya upimaji. Kipimo ni kwa leo tumefanya bure kabisa kwa sababu ni siku ya sickle cell duniani, na hivyo hivyo basi tutaendelea kufanya screening kwa utakapofika. Karibu sana hospitali ya Turiani, tunafanya screening kwa ajili ya watu, lakini pia kliniki hizi ni endelevu. Kwa hiyo kila wiki tutakuwa tukiendelea kufanya kliniki ya sickle cell ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu ambao wana ugonjwa huu wa sickle cell.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.